Vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali, stori ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. E bwana, unaambiwa Bernard Morrison amepewa masharti mapya katika timu ya Yanga, anatakiwa kuto kufanya kosa lolote lingine. Haya ni masharti ya kibabe kabisa ambayo amepewa Bernard Morrison, mchezaji fulani hivi ambaye anaujua mpira lakini ni mtukutu, sifa kibao. Kiungo mshambuliaji wa Yanga raia wa Ghana Bernard Morrison amerejea kikosini baada ya kutatua matatizo yake na uongozi pamoja na benchi la ufundi chini ya kocha Nasreddine Nabi, ambapo ametakiwa kutokufanya kosa lolote ndani ya miezi mitatu na ataanza kutumikia kwenye mechi zijazo. Kwa mshikaji amepewa masharti hayo mazito sana ya kutokufanya kosa lolote ndani ya miezi mitatu katika timu ya Yanga. Morrison alikuwa nje ya kikosi hicho baada ya kwenda kwao Ghana kutatua matatizo yake ya kifamilia, ambapo baada ya kurejea aliingia kwenye mgogoro mzito na uongozi na kutakiwa kufidia malipo ya pesa kwa muda wote aliozidisha baada ya kupewa ruhusa yake. Chanzo cha habari kutoka ndani ya Yanga kimeripoti kwamba tayari kocha Nabi kamruhusu Morrison kuungana na wenzake kwenye kikosi cha kwanza, ambapo ataanza kumtumia kwenye michezo ijayo, ila hatakiwi kuonyesha kosa la utovu wa nidhamu ndani ya miezi mitatu ijayo. Uongozi kwa sasa umeshajua namna ya kuwabana wachezaji wa tukutu, ambapo baada ya Morrison kuzidisha muda wa ruhusa aliopewa kwenda kwao ulimtaka alipie siku zote alizozidisha ambazo ni zaidi ya siku 14, jambo lililomfanya kocha na benchi la ufundi lote kumsimamisha kwenye kikosi cha kwanza. Tayari wamemalizana na kocha na sasa yupo kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo, ambapo ametakiwa kubadilika na kuto kuonyesha jambo lolote la utovu wa nidhamu ndani ya miezi mitatu. Kama akikiuka basi ataondolewa jumla kikosini, na hilo limetolewa na benchi la ufundi pamoja na uongozi. Hii ni stori kutoka Yanga. Bernard Morrison ameweza kupewa masharti mapya katika timu ya Yanga. Bernard Morrison ni mtukutu sana e bwana, najua wengi tunafahamu moto wake akiwa uwanjani, lakini pia vituko vyake pamoja na utukutu kwake imekuwa ni jambo fulani hivi la kawaida. Tuachie maoni yako, lakini ni kusikwa habari na stori nyingine, make sure ya kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe tu na stori ambazo tunakuwa tumeziandaa kwa ajili yako.